Huwezi fanya na mtu urafiki hata miezi 6 kabla hamjakosana, na hiyo ni shida itafanya usiingie katika destiny yako. Maana nimekuja kusoma ndio mtu hata ainue mtu kumweka mahali, lazima kuwe na good relationship na kukaa mahali pamoja, kukaa na urafiki muda mrefu. Lakini shetani huwa anakukosanisha na watu kabla hawajakuweka mahali ambapo anapaswa kukuweka. Maana for your information, sio mtu mara mingi sio mtu mmoja ambaye anabeba mtu anampeleka long away to the destiny. Kuna mtu anakutoa hapa anakufikisha hapa, mwingine anakuja anakutoa hapo anakufikisha pale, mwingine anakuja anakutoa hapo anakufikisha pale. Sio Musa peke yake alitoa wana wa Israeli kutoka Misri mpaka Canaan. Si Mungu alitumia watu wawili. Bwana asifiwe sana. So usikosane kosane na kila mtu kwa sababu ya ujinga ujinga, mambo ya kusengenyana. Bwana asifiwe sana. Na kama kuna utajiri ambao Mungu ameweka hapa duniani, hata sio utajiri wa pesa, ni utajiri wa marafiki wa kweli, marafiki wa kweli. Na kama umeoa ama umeoleka, rafiki wako wa kwanza wa kweli kabisa ni mke wako ama mume wako. Bwana asifiwe sana. Juu kama unanipata mzuri. James, wewe gonjeka leo, uende uadmitiwe hospitalini. Sisemi ugonjeke, lakini hiyo shindwe. Nasema tu mfano. Mara ya kwanza utaona marafiki wamekuja, watu wa kanisa wamekuja, wanakuombea mpaka wanaribashanda hapo kabisa. Lakini ukiendelea kukaa hapo, utakuwa unaona Gladys peke yake. Ndio kwa kuliana namna gani? Mimi nakwambia ukweli. Utakuwa unaona Gladys peke yake anakuja na chakula. Ukishikwa leo ukae wasema utakaa miaka 30, ndugu zako watakutembelea mpaka achoke. Asema huyu amesha cope na maisha ya jela. Lakini kama umeacha mke mwaminifu, huyo ndiye atakuwa anakuletea chakula na kuja kukuangalia. Bwana asifiwe sana. Build a relationship ambayo ni ya marafiki ambao ni true friends. Kwa maana hata marafiki wazuri unawajua kama tuko na shida. Bwana asifiwe sana. Unajua hata mali inaleta marafiki. Lakini Bible inasema